Well, unaweza ukasema kwamba ni Uholanzi na Tunisia, lakini kwangu mimi la la la, no Scotland no party, la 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 la, no Scotland no. Yani hiyo ndio bata ambayo imeenda katika michuano ya kombe la dunia mpaka hivi sasa. Huwezi ukakataa kwamba wa Scottish wamekiwasha Bamengo, au unasemaje?
Bila kupoa.
Eh?
Bila kupoa.
Wameiwasha kisawasawa.
Kikubwa mno.
Wakiondoka ule mzigo utaisha au utabakia?
Utaisha.
Boston uliisha, Miami bora wabaki.
Bora wabaki. Bora wabaki.
Katika hii tunaokwenda nayo hapa, matokeo mengine yakae vingine.
Bora wabaki. Wao wabaki.
Lili, unasemaje? Scottish unakubaliana nao kabisa?
Wabaki. Nakubaliana nao kabisa.
Kwa kiasi gani? Vizuri kabisa.
100%, 100%, naongezea na 90 kabisa.
100% kabisa. Wanasema kama wa Scottish wapo hamna party. No Scotland, no party. Lakini hapa ni Uholanzi wanaenda kucheza na Tunisia. Tunisia washaaga mashindano mapema kabisa. Lakini mechi za leo ambazo unaangalia kutoka channel hii na number 4 zitakupa jawabu nani ambaye anasonga. Kwa sasa tule pause kidogo, alafu tutarejea. Tupige warm up moja ya maana kwanza. Tupige warm up kwenda pale. Alafu leo uko kisportish kabisa, eh?
Na leo tokinambia kijogo.
Swag kabisa leo ukipiga danadana unapiga kabisa. Twende pale juu pale.
Aha.
Pale kuna jambo nataka tulifanye kwa wakati mmoja. Maana Lili juzi nilimpa mpira hapa.
Aha.
Nataka kumuondoa. 5-3-2 ndio Tunisia anaokuja nayo Lilian, na tunaweza kuangalia jinsi ambavyo wamejipanga leo hii, kwa maana ya kwamba kikaratasi kocha anaweza kaniunga mkono ni 5-3-2, lakini inawezekana kimfumo mambo yakabadilika.
Yeah.
Nini ambacho kimebadilika Lilian kwa kikosi?
Kwanza na wachezaji watano kwanza ni respect. Ila respect hii ni ngumu kwa sababu gani? Mara nyingi utacheza katika mid block, yani utakabia kuanzia chini. Kwa sababu gani? Ni eneo ambalo inawezekana ikawa na wachezaji wengi kulingana na names na majina ambayo katika kikosi cha Uholanzi. Inawezekana ameingia hivi kocha kwa sababu ya makosa ambayo yalikuwa yanapatikana hasa katika eneo hili la katikati, namna ambavyo half spaces zikionekana kubwa, ambapo ukitazama na aina ya wachezaji ambao wanacheza nao ikawa ni challenge. Changamoto ni kwamba anaenda kucheza na Uholanzi. Uholanzi sio timu ambayo inatumia half spaces. Uholanzi ni timu ambayo inatumia katika sehemu ya pembeni. Wanaamini sana katika wachezaji wake wa pembeni, hasa leo ambapo kocha ameanza na Nathan Ake katika flanks ya beki mmoja, alafu unakuta kwamba ni timu ambayo ina wachezaji wengi sana. Hannibal, huyu ni mmoja wa wachezaji ambao watu wengi wanatamani apush zaidi game yake kulingana na kile ambacho anazidi kukionyesha. Coach kafanya mabadiliko kama sio manne matano katika kikosi hichi kimeanza. Namuona Mohamed ameanza katika kikosi cha kati, katika mechi ya kwanza hakuwepo. Kwa hiyo inawezekana akafanya changes nyingi sana katika kikosi hichi compare na kikosi ambacho kianza dhidi ya Japan, kulingana na kupunguza makosa ambayo katika kikosi chake.
Mfumo wa 4-3-3 ni mfumo mama wa timu ambazo zinacheza possession football, mpira wa kucheza kwa pasi fupi fupi. Wanatajwa kina Guardiola sasa hivi, ukirudi nyuma akina Ruud Michelis wametokea Uholanzi, wamefanya kazi kubwa ya kufanya mabadiliko kwenye mbinu. Kwa hiyo ni mfumo ambao unatoa balance kubwa kwenye timu ambayo inataka kumiliki mchezo kwa eneo la katikati. Lakini kocha Ronald Koeman amefanya mabadiliko pia kwenye kikosi chake, namna ambavyo anashambulia kwa kasi kwenye kutumia maeneo ya pembeni, flanks. Cody Gakpo tulimzungumza kwenye mchezo wa kwanza, kijana wako wa Liverpool, ukawa na mashaka naye, lakini mpaka sasa ameingia mara mbili kambani. Mchango mkubwa sana
Kaokota dodo katika mkorosho.
mchango mkubwa sana kwa kikosi cha Uholanzi. Malen kutokea upande wa kulia ana kasi, lakini uwezo wake wa kuokota mipira na kutengeneza hatari kutokea pembeni imekuwa ni faida kubwa. Brobbey hakuanza kwenye mchezo wa kwanza, lakini ana mabao mawili so far, amefanya kazi kubwa. Kwa hiyo ni sehemu ya mbele ambayo unaona ni watu wenye kasi, lakini wana uwezo wa kutengeneza nafasi. Uimara wao mkubwa ni kwenye eneo la katikati, top top class midfielders, Barcelona, Liverpool, Manchester City, timu za daraja la juu, ni wachezaji ambao wanapata nafasi. Uholanzi kama ambavyo nimesema, mpango ambao yuko nao Hervé Renard ni kujilinda kwanza kwenye kuzuia, lakini kwa Uholanzi unaweza kuona kikosi chao wame maintain nyota wengi ambao walikuwepo isipokuwa Summerville ambaye ametoka kwa sababu tu nafikiri kocha amejaribu kufanya rotation kwenye kikosi, lakini wataendelea kutegemea zaidi kushambulia kupitia pembeni.
Najua na swali langu la mtego kwa Lilian.
Hawa ni nyota ambao wana kasi kutokea pembeni, kuona namna ambavyo wanaweza wakaendelea kutengeneza nafasi.
Sio hataki amfikie Gakpo magoli.
Brobbey anategemewa pia kuendelea kuwa mchezaji ambaye anaweza akawa anaunganisha nafasi ambazo zinatengenezwa kutokea pembeni ili kuona wanaweza kuendelea kufunga kiasi gani na kuendelea kujenga confidence kwa kiasi kubwa kiasi gani. Ubora mkubwa wao huko hapa Gravenberch, Atasogea mbele pamoja na Tijjani Reijnders, nyuma akibaki Frenkie de Jong, nyota ambaye ana ubora mkubwa kwenye kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma, wakitegemewa kucontrol mchezo zaidi kwenye eneo la kati na wakitengeneza mashambulizi sasa kupitia kwenye maeneo ya pembeni kwa nyota ambao tumeshazungumza kwamba wana kasi kwa kiasi kubwa. Eneo la kujilinda, Dumfries, nyota mpya wa Real Madrid. Inakuonyesha kwamba amekuwa kwenye form bora kiasi gani, ataendelea kufanya kazi nzuri. Nathan Ake, nyota wa Manchester City, kazi yake tangu alivyobadilishwa na Pep Guardiola kutoka kucheza eneo la katikati kuja pembeni, amekuwa akifanya kazi nzuri. Eneo la katikati, Van Hecke pamoja na Virgil van Dijk, ina summarize kwamba kazi kubwa ambayo amefanya ndio ambayo imefanya mpaka sasa wao kwenye kiwango ambacho wako nacho.
Umetengeneza magoli mengi sana. Huwezi kumtoa Gakpo. Yaani inawezekana katika kikosi chako cha Liverpool hajawa katika kiwango bora. Ila kwenye kikosi cha Netherlands amekuwa msaada mkubwa sana, sio tu kwenye kushambulia, uwepesi wake wa kurudi pale timu inaposhambuliwa, kwamba anaweza akafanya track back katika eneo ambalo atasaidiana na Nathan Ake. Tukumbuke kwamba Nathan Ake pia ana mapungufu yake. Ukitazama namna ambavyo anacheza lazima atabembea, ila silaha kubwa ya kocha ni huyu wanadamu hapa. Aliwahi kusema siku moja Johan Cruyff katika moja ya vitabu vyake kwamba football is played in the head, the legs are just tools. Sio kiungo ambaye atakubali knocks za mara kwa mara, ila ni kiungo ambaye anaweza akadispatch.
Kwa mpira unacheza zaidi kichwani kama Messi, eh?
Yaani kitu ambacho
Maana Messi anacheza mpira zaidi kichwani, si ndio?